Licha ya kwamba Tanasha ameachana na Diamond Platnumz, lakini kwa sasa mambo yake yamekuwa yako poa kabisa, yani anaonesha ni kiasi gani kwamba yuko fresh, yuko poa, hateteleki na kitu chochote kile. Sasa tumeona akipost picha mbalimbali, lakini pia akila bata sehemu mbalimbali. Hii yote inamuonesha ni kiasi gani ni yuko poa na of course maisha yake yanaendelea kama kawaida, lakini ameonesha dhahiri bado pia anawekeza nguvu zake katika muziki, na of course amekuwa akipost sana kuhusiana na albamu yake ambayo aliweza kuilaunch maeneo ya Kenya huko. Sasa leo bwana Tanasha ameweza kupost picha fulani hivi ambayo ukiangalia vizuri ni kama vile yuko maeneo ya Coco. Of course aina ya vazi ambalo amevaa kiukweli limenivutia sana, na kiukweli anaonekana kama malkia vile. Of course ni kitu kizuri. Sasa ameweza kupost hiyo picha na kuandika maneno yafuatayo: I don't come to bow, I come to conquer. Don't gain the world and lose your soul. Akamtagi mbele Bob Marley, akiwa na maana kwamba bow ni kama mtu ambaye mtu ni mkubwa anapita, alafu watu wanainama kwa ishara ya heshima. Tanasha amesema yeye hafanyi hivyo, bali yeye amekuja kushinda. Jumbe mzuri na watu wameweza kukomenti komenti nyingi kweli. Sasa shabiki mmoja ameweza kuzungumza kitu kimoja, amesema siku hizi unakuwa poet. Poet ni kama kuwa mshairi hivi. Sasa Tanasha ameweza kumjibu huyo shabiki akisema kwamba motivation speaker, akiwa na maana kwamba wakati mwingine yeye anafuatiliwa na watu wengi, lakini licha ya kufuatiliwa na watu wengi, anasema yeye ni mtu wa kuwapa watu moyo au kuwapa watu hamasa. Anasema hii ni moja ya comment ambazo kwa kweli baadhi ya mashabiki wameweza kuzipenda kweli kweli. Nini maoni yako mwana TZ Time Online TV? Sogeza comment zako hapa. Then kitu kikubwa ambacho unachotakiwa kujua kwamba ada yako wewe ni kusubscribe TZ Time Online TV. Nenda katika ule upande wa kengele, click mara moja, alafu zile zote exclusive interviews zitakuwa ni halali yako kabisa. Sasa tukutane tena baadaye. Bye bye.